P. This man is pure P. Eh? Hey, don't call me, eh? Huh? Hey. Yeah.
Jesus. What be this?
Hello.
He shock you.
Yeah. Yeah. Wait, find out. He is the good. Left, right, left. Hey, but seriously.
Wetin
One day is you know when we is loud. Loud.
Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii kutokea Bongo ambao wanazingatiwa sana nje ya mipaka ya Bongo, hususan kuanzia Nigeria pamoja na mataifa mengine ya mbali zaidi. Diamond amekuwa akizungumzwa kama sio kwenye muziki, basi anazungumzwa kwenye utajiri ambao anao, umeona, kama sio utajiri basi anazungumziwa kwenye unyamwezi. Unafahamu mchizi ni mtu wa kupoa sana kuanzia kwenye kodi, umeona, mavieni yale, umeona, lakini pia lifestyle yake anavyojipeleka, anajiweka kama msanii wa mbele. So ni mtu ambaye amekuwa usipomwandika kwa kitu hiki utamwandika huku. So kwa sasa Mondi amekuwa akitrend nchini Nigeria, umeona. Kuna huu uchekeshaji ambao watu wengi wanafanyaga, sometimes wanachukua sauti ya mtu wanaigilizia, wanaweka mambo yao, sometimes pia wanatoa sauti kabisa, wanaweka sauti zao ambazo zilikuwa hazizungumzwi kwenye video ile original au wahusika zaidi.
Wetin be this?
Oh, jumping.
Jesus.
Photo.
Jesus!
You take my hat.
Uncle. Okay.
Karibu.
Kitu hiki amekuwa akikifanya mchekeshaji kutokea Bongo, namzungumzia Jaymondi. Na unafahamu kuna kipindi alikuwa akitoa video hizi, umeona, anachukua video hususan labda tuseme ya Diamond Platnumz au ya Harmonize, msanii yeyote kutokea Bongo, anachukua kama kuna kitu alikuwa akikiongea, basi anatoa ile sauti alafu anaweka maneno yake mengine ambayo ni ya kuchekesha zaidi. Tumekuwa tukikiona hicho kwa Jaymondi. Nafikiri sasa hivi kapumzika kidogo, hatuoni kwa sababu yuko na wife na wanafanya vitu mengine. So nchini Nigeria kuna mchekeshaji mwingine ambaye na yeye anafanya hivi kama Jaymondi. Sijui kama Jaymondi ndo alimuiga yule mchizi au mchizi alichukua idea. Umeona, amekuwa akifanya hivyo. So yeye amekuwa akichukua video clip kwenye mitandao maybe za wasanii mbalimbali kutokea Nigeria na nje ya Nigeria ambazo maybe wanakuwa wakizungumza chochote au wakiimba. Umeona? So yeye anatoa zile sauti, anaweka sauti zake ambazo ni za kuchekesha zaidi na huenda zilikuwa zizungumzwe kwenye video original. Mfano nimeona kuna ile video ambayo Davido alijishuti na wale watoto wakicheza, katoa ile sauti soundtrack, akaweka sauti zake yeye mwenyewe za kuchekesha, yani ukisikiliza utacheka kweli kweli.
Wetin be this?
Forever. He said, Oba sit down. Oba sit down. You get to.
Jesus.
It's time to mess. Go. I dey move oh. I'm feeling tired.
Ukiachana na hivyo tu, amekuwa akitumia pia baadhi ya videos za Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania na amejipatia mashabiki wengi kweli kweli. Nimejaribu kupitia kwenye peji yake, kuna baadhi ya clip nyingi sana za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizitolea sauti original na kuweka sauti zake za kuchekesha. Moja kati ya video ambayo ameiposti siku ya leo nimeiona ni ile video ambayo ikiwa ikimuonyesha Diamond Platnumz alivyokuwa na yule, si niseme mpiga piano, yule msanii ambaye ametoa naye ngoma, umeona, nafikiri ni msanii wa nje huko, walipokuwa wakishuti video ya ile ngoma ambayo wameiachia hivi karibuni. So mchizi kaichukua ile clip akatoa zile sauti za ile ngoma sasa, alafu akaweka sauti zake. Oa, ukisikiliza utacheka kweli kweli.
Be this? Jesus.
Okay.
I have to leave now.
Guy, wait for me, please. Come and receive food trumpet.
Okay.
Look, look. Ninaipenda.
She what?
You go eat fufu.
Huu ni uchafu.
Whoa, whoa, my friend, what's that?
Hakuna matata. I shall boss. Pim, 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 go get it from me. You pay for my cheek.
He shock you.
My man, you go buy me drink.
So mchizi amekuwa akifanya hivyo. Ukiangalia kwenye peji yake utakutana na video nyingi sana za mastaa na ana fan base kubwa kwelikweli. Umeona, ana zaidi ya followers kama 400,000 kupitia mtandao wa Instagram na mastaa mbalimbali kutokea kule Niger wamemfollow. So unaweza ukaona mchizi ni mkubwa kwelikweli, na Platnumz ni mmoja kati ya wasanii kutokea East Africa ambao wamekuwa wakipata nafasi kuhusika zaidi kwenye video za mchizi. Umeona, nimejaribu kuangalia labda wasanii wengine kutokea Bongo au East Africa, sijaona. Hii inaonyesha kiasi gani Diamond Platnumz ambavyo anapata nafasi nje ya mataifa ya Afrika Mashariki. Umeona, kwa sababu sijaona kabisa wasanii wengine na nini, na hata pages mbalimbali ziwe za udaku, umeona, ziwe za muziki serious kama Sound City, MTV na nini, wamekuwa wakimposti sana Diamond. So ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kuandikwa na vyombo mbalimbali nje ya mataifa ya Afrika Mashariki. So big shout sana kwake, lakini pia big shout kwa huyu mchizi. Nimeona amejipatia mashabiki wengi wengi kweli kutokea huku Bongo, na nafikiri hata yeye ameshagundua anapokuwa anaweka zile videos zake ambazo za Diamond Platnumz, anakuwa anaandika kabisa kwamba ujumbe unaenda kwa mashabiki wa Tanzania. Kwa mfano hii ya leo ambayo ameiweka kwa chini, ameweka comment yeye mwenyewe akasemaje, anawauliza mashabiki kwamba ajikabidhishe katika kituo gani cha polisi baada ya kufanya hiyo, kwa sababu ni kama fan. Hiyo pia alikuwa anaifanya Diamond, umeona, akiposti kitu utasikia sauti kwamba mnyang'anyeni simu huyo sijui nini. So ni idea fulani hivi ya Kinyamwezi na inaonekana watu wengi wanaifagilia sana kutokea kule Niger pamoja na mataifa mengine ambayo yanamfuatilia mchizi. So iko hivyo, maoni yako ni yapi? Brands TZENT Entertainment. Till next time.
Come on, yeah, come on, yeah. Hey, come on, hey.
Wetin be this? Wetin be this?
Hey.
Uncle, Uncle, Uncle. Okay. Run o.
No be juju be that.
What?
This man.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.